Kwa majina naitwa Lotalis Norbert Gadau, niko Wizara ya Afya, niko Mpango wa Taifa wa Chanjo. Wizara imekuwa na kawaida ya kuhakikisha kila mwaka inafanya semina kwa wanahabari wote Tanzania nzima. Na kwa mwaka huu tumepanga kufanya zono media seminars kwa mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Na hivi ninavyoongea tayari Tanzania visiwani Zanzibar na Unguja tayari tumeshawafanyia semina na baadhi ya mikoa. Na leo hii tuko mahali hapa tumekusanya wanahabari kutoka mikoa minne ambayo ni Ruvuma, Njombe, Mbeya na Iringa. Lengo ni kuwapa wanahabari wetu kuhusiana na huduma za chanjo kwamba tumefikia wapi kwa nchi ya Tanzania, na endapo kuna kitu chochote ambacho lengo la wizara ni kuhakikisha kwamba tunawapa wanahabari wetu updates zozote zinazohusiana na masuala ya chanjo ili waweze kutusaidia kupeleka habari hizo kwa kuelimisha wananchi, kwa sababu wao ni wadau wakubwa na wana wafuasi wengi ambao wanawaamini wanahabari wetu. Sisi kama wizara, chanjo wakati wote ni muhimu kwa sababu hatutaki tumwache mtoto hata mmoja hajapata chanjo. Lengo letu ni kuwakinga watoto wote wafikiwe na chanjo, kwa sababu usipomkinga mtoto mmoja ana athari kwake yeye mwenyewe hata kwa jamii inayomzunguka. Anaweza ni rahisi yeye akaambukizwa magonjwa au akaambukiza wengine. Na athari ya kuto kupata chanjo kwa magonjwa mengine kama polio, aidha ni ulemavu wa kudumu au kupoteza maisha. Na sisi kama wizara tunayosimamia afya ya wananchi wetu, hatutaki hata mtoto mmoja au mtu mmoja aweze kuugua au apoteze maisha wakati chanjo zilikuwepo na zinatolewa bila malipo. Ni kwa yeye tu kwenda kwenye kituo na kupata chanjo. Sasa kwa nini mtoto aje kupoteza maisha wakati serikali imegharamia fedha nyingi kwa kutumia wadau wetu kwa kaleta chanjo ili wananchi wake wapate, afu mwisho wa siku tena tuwapoteze hao watoto wakati chanjo zipo? Kwa lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anakingwa na chanjo, na serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba chanjo zinakuwepo muda. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu. Mwaka jana tu tulivyoanza mwaka wa fedha alihakikisha hela zote za chanjo anazitoa kwa ile awamu ya kwanza. Kwa hiyo chanjo zipo za kutosha kwenye vituo vyote ili asiwepo hata mtoto mmoja kuweza kukosa na mwisho wa siku aje kupoteza maisha. Tunaomba wataalamu, waratibu wa chanjo wote katika mikoa yote Tanzania wawape ushirikiano wanahabari wanapokuwa wanahitaji taarifa au takwimu yoyote. Kwa vile umetukumbushia, tutaendelea kukumbushana kwenye magrupu yetu, na pia niwaombe na nyinyi wenyewe wanahabari, mnapoomba hizo taarifa mjaribu kujenga mahusiano na urafiki na hao mnaoishi nao karibu huko, ili ukienda pale isiwe kikwazo. Tumeona mfano Njombe, wamesema wenyewe ni marafiki, hata usiku wa manane wakiwapigia hodi, bwana tunataka kitu fulani, wanawapa ushirikiano. Kwa hiyo nafikiri tujenge mahusiano, lakini na sisi kama wizara tutazidi kusisitiza kwamba tunaomba mtoe ushirikiano ili mwisho wa siku wote tunajenga kitu kimoja. Sisi tunatoa takwimu, wewe unahabarisha wananchi, mwisho wa siku habari hizi zinaenda kule chini kwenye jamii, jamii inabadilika, kiwango cha uchanjaji kinainuka, tunawafikia watoto wote, tunazuia magonjwa ambayo yangeweza kulipuka kwa ajili ya watoto kukosa chanjo.
Majina naitwa Hans Mapunda, ni mratibu wa chanjo mkoa wa Iringa. Na mkoa wa Iringa tuna kama mikoa mingine tunachanja chanjo mbalimbali. Kuna chanjo za watoto, kuna chanjo za wasichana wa miaka 14, lakini pia kuna chanjo za wajawazito ambao tumekuwa tunazitoa, lakini pia tunatoa chanjo kwa wanawake walio kwenye umri wa kuzaa. Kwa hiyo mipango yetu ambayo tumeiweka katika uchanjaji wa chanjo hizi, kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wote, yani makundi yote yanapata chanjo. Kwa mfano kwa upande wa watoto tunachokifanya sasa hivi, watoto wote ambao hawajakamilisha chanjo au hawajapata chanjo kabisa, au tunawatafuta, tunashirikiana na wahudumu wa afya msingi kwenye maeneo husika, wanawatafuta wale watoto na kuwapeleka kwenye vituo vya kutolea huduma na tunawachanja. Lakini pia tuna uhamasishaji mkubwa ambao tunakwenda kuuanza wa uchanjaji chanjo ya saratani ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi kwa dozi ya pili ambao tunakwenda kuanza wiki ijayo Kuanzia tarehe 10 Julai ambao tutakwenda nayo kampeni kwa muda wa miezi mitatu mpaka tarehe 30 Septemba. Kwa lengo ni nini? Lengo tunakwenda kuchanja wasichana wa miaka 14 ambao tayari walishapata dozi ya kwanza mwezi Januari, mwezi Februari na mwezi Machi. Kwa wale waliopata mwezi Januari watakwenda kupata mwezi wa 7, wale ambao walikuwa wamepata mwezi Februari watakwenda kupata mwezi wa 8, na wale ambao walikuwa wamepata mwezi Machi watakwenda kupata mwezi wa 9. Kwa tunachanja kwenye chanjo hii katika maeneo makubwa matatu. Kwanza tunakwenda kuchanja kwenye mashule, shule za sekondari na shule za msingi kwa watoto ambao tulishawachanja, lakini pia tutakwenda kuchanja kwa wale watoto ambao wasichana ambao wako mitaani ambao hawasomi shule. Ila wengi wao ambao tunawachanja wako katika mashule. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha uchanjaji wa chanjo hizi za wajawazito, hasa chanjo za pepopunda, za kuzuia pepopunda kwa watoto ambao watawazaa. Ni vizuri wakina mama waweze kukamilisha hizi chanjo, lakini pia chanjo zipo za kutosha, hatuna uhaba wa chanjo. Lakini mwisho tunaendelea kuhamasisha uchanjaji wa chanjo ya surua, kwa sababu katika maeneo mbalimbali nchini Wizara ya Afya imekuwa ikitoa taarifa mbalimbali za mlipuko wa surua. Kwa hiyo tunaendelea kuchanja chanjo ya surua kuhakikisha kwamba watoto wanapata chanjo za surua, wale ambao hawajapata kabisa na wale ambao hawajakamilisha chanjo ya surua basi wanaweza kuipata chanjo hii ya surua.
Kwa majina anaitwa Crescencia Kapinga, ni mwandishi wa habari, natokea mkoa wa Ruvuma. Mafunzo hayo kwa ujumla yamenipa uelewa mpana, kwa maana nitaweza kutoa elimu kwa jamii, hasa kile kipengele cha ile chanjo ya HPV2, kwa maana ya chanjo ya saratani ya kizazi, kama wakufunzi walivyotuelezea kwamba wengi wana ile kupotosha kwamba ukichanja baadaye unakuwa mgumba, lakini sio kweli. Ina mambo mengi, inasaidia hasa kwa watoto wetu, baadaye wanakuwa watoto ambao wamepata chanjo na maradhi wanaepukana nayo. Lakini nitoe ombi kwa serikali, kumekuwa na urasimu sana hasa kwa viongozi kuanzia ngazi ya mkoa hadi wilaya. Tunapoenda waandishi kufanya hizi kazi, ushirikiano unakuwa mdogo. Ukimwendea mhusika anakuambia mpaka apate kibali kutoka kwa RC. Ukienda kwa RC anakuambia nenda kamuone RMO. Ukienda kwa RMO anakuambia ngoja nirudi kwa RC. Kwa hiyo ucheleweshaji wa hizi kazi zinakuwa mgumu kwetu sisi. Kwa hiyo niombe sana wafunguke. Sisi tunapoenda waandishi kwenye maeneo kama haya tunaenda kwa nia njema. Na nia njema kubwa ni kutoa elimu kwa jamii, wajue kwamba hizi chanjo zina umuhimu, kuanzia chanjo ya polio, chanjo ya saratani ya kizazi na chanjo zingine. Hizi ni muhimu kwa afya ya binadamu.
Majina naitwa Amoni Mtega, ni mwandishi wa habari natokea mkoa wa Ruvuma. Mafunzo haya kwa kweli, haya mafunzo ya chanjo yatasaidia sana kwa waandishi wa habari, kwa sababu maeneo mengi kumekuwa baadhi ya habari zimekuwa haziripotiwi. Maeneo mengi kumekuwa baadhi ya habari zimekuwa haziripotiwi, ni kwa sababu tu walikuwa wanakosa haya mafunzo. Lakini sasa Wizara ya Afya ilivyokuja na mpango wa kuweka haya mafunzo kwa waandishi wa habari, ni jambo ambalo jambo zuri. Waandishi wa habari wengi watakuwa na uelewa mkubwa wa namna ya kupata habari hizi za chanjo na kujua takwimu sahihi ya watoto ambao wanatakiwa kuchanjwa au watu wa aina gani wanatakiwa wachanjwe. Hasani hapa imeeleza kwenye chanjo ya polio, mlango wa kizazi, shingo ya kizazi, lakini na ya COVID vile vile. Hizi zote elimu hapa zimetolewa. Lakini niwaombe waratibu kwenye mikoa husika waweze kuwa ni watu ambao wanaotoa taarifa sahihi kwa waandishi wa habari na kuonyesha ushirikiano, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo waratibu wa chanjo wamekuwa hawatoi taarifa kwa ushirikiano dhidi ya waandishi na kusababisha kwamba mikoa hiyo ikashindwa kuripotiwa habari sahihi za chanjo. Lakini lingine kwamba ile elimu ya kutembea na chanjo mkoba iweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu kuna jamii ya wafugaji. Jamii ya wafugaji, kundi la wafugaji limekuwa likisahaulika sana kwa sababu ni watu wa kuhamahama. Sidhani kama wale ile familia inachanjwa leo. Hata sasa unaweza kuona takwimu yao, inawezekana kabisa hawajachanjwa. Lakini ni nini? Kwa sababu haijaongezwa nguvu ya kutembea na chanjo ya mkoba.
Naitwa Joakim Nyambo, ni mwanahabari wa masuala ya chanjo kutoka mkoa wa Mbeya.
Nashukuru kwa Wizara ya Afya kwa kutuandalia mafunzo haya ya leo ambayo tumeyafanya siku hii ya leo katika mkoa wa Iringa, ikijumuisha mikoa kadhaa ambayo tumeunganika wanahabari kutoka mikoa hiyo hapa Iringa. Tunashukuru kwamba tunakumbushwa wajibu wa msingi wa kuchechemua habari za msingi za masuala ya afya. Na kwa leo hii ambalo natoka nalo hapa ni kwenda kufanya uchechemuzi wa masuala ya habari, kuandika habari zinazohusiana na saratani ya shingo ya kizazi, ambayo tumeona ni jambo ambalo bado linahitaji msukumo mkubwa kutokana na mwamko mdogo ambao jamii inaonekana kuwa nayo. Sisi kama wanahabari tunao dhima kubwa ya kwenda kutoa elimu juu ya chanjo hii, wananchi wajue kwamba ni tatizo ambalo ni kubwa na linaitesa jamii, japo jamii haitaki kusema, lakini wataalamu wanatuambia ni tatizo ambalo ni kubwa na jamii inapaswa ielimike na kupashwa habari zilizo za msingi ili wajue wanapaswa kwenda kupata chanjo hii ambayo ni ya msingi sana, kwa sababu athari zake ni kubwa ikilinganishwa na faida kubwa ambazo wakipata chanjo wataondokana na matatizo haya. Mafunzo haya yanatupa msingi kwa sababu tunajua nini tatizo ambalo lipo kwa jamii, na sasa sisi tunakwenda kuingia ndani ya jamii na kwenda kuchimba kile ambacho kinaonekana na kuibua na kuwaeleza wananchi kile ambacho kipo na tatizo kubwa ambalo linaendelea, ili sasa jamii iweze kubadilika na kuwa na mtazamo chanya juu ya chanjo ya saratani ya shingo ya kizazi.